What's good? It is Miss The Camera here, and of course imekuwa long time hivi lakini mambo yanaenda. Zimesalia siku kadhaa tu kukamilisha mwaka huu hapa 2020 ama 2020 na kuingia kuanza mwaka mpya 2021. Mwaka fulani hivi umekuwa na mambo mengi, corona nini na nini, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya na uzima ambao tumejaliwa, au vipi eh? So story kubwa leo inamhusu Shilole pamoja na mwanadada Mange Kimambi kutoka kule Marekani, aka dada wa taifa. So kinachoendelea sasa hivi ni kama bifu fulani hivi, vugu vugu fulani hivi, pata shika fulani kati ya Shilole na Mange Kimambi. Hii imekuja mara baada ya dada wa taifa Mange Kimambi mwenye wafuatiliaji ama followers zaidi ya milioni 5 kuposti picha ambayo inamuonesha Shilole akiwa na shemeji yetu mpya pale, namzungumzia Romy 3D. Na baada ya hapo kushusha caption nzito, walaka mzito sana, ni kama akimsihi lakini pia akimsema ama akiukosoa mahusiano ya Shilole pamoja na shemeji yetu Romy 3D. So kupitia waraka huo nita summarize kidogo tu, nitachambua kidogo kile ambacho amekizungumzia, maana waraka ni mrefu sana, lakini yote kwa yote ni kama hajapendezewa na tabia ya Shilole kutoka kimahusiano na wanaume ambao pengine kwa mtazamo wake Mange Kimambi anaona kwamba wamemzidi, I mean, Shilole amewazidi umri lakini pia amewazidi kipato. Kwa hivyo ni kama ving'asti, yani Shilole anawalea. Kwake yeye imeleta mtazamo hasi na kumshauri Shilole kwamba kama ana pesa nyingi za kuwalea ving'asti, kwa nini asiwekeze hiyo nguvu, hiyo pesa akainvesti kwa watoto wake? Kama ulikuwa ufahamu, Shilole ana watoto watatu of course, mabinti warembo kabisa. Kwa nini hiyo pesa asinge investi kwa watoto wake na akaacha kuitumia vibaya au kuwalea hawa ambao amewaita ving'asti? Lakini pia akamwambia aige mfano wa macelebrity wengine kama Faiza Ali ambaye actually alikuwa kwenye mahusiano na Mheshimiwa Sugu, lakini hakuwa na drama nyingi za kuingia kwenye mahusiano au hakuwa na haraka ya kuingia kwenye mahusiano kujionyesha kwamba na yeye anaweza kuamudu wanaume wengine, which ingewezekana kwa mtazamo wake Mange, lakini amesettle. So ugumu unakuwa vipi kwake yeye Shilole kusettle na kumsubiri mwanaume wa chaguo lake au wa aina yake ambaye ni mtu mzima, ambaye anaweza kumtuliza, ambaye anaweza kumprovidea, kwa sababu kwa mujibu wa Mange anasema hakuna mwanamke ambaye hapendi kuwa provided. Yani comfortability ama kujiamini kwa mwanamke kunakuja mara baada ya kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye anaweza kukutimizia mahitaji, sio wewe kuvaa majukumu ya mwanaume. Umeona eh? So hayo ni maoni ya Mange Kimambi kwenda kwa dada Shilole. Lakini baada ya dongo hilo ama chambo hilo kumfikia Shilole, Shilole akaona hapana, haiwezekani. Mbona kama Mange unanizoea sana hivi, inakuwa vipi? So na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao una followers ama wafuatiliaji zaidi ya milioni 7, akaona atoe ya moyoni, akaposti picha ambayo inamuonesha Mange Kimambi kama unavyoona, lakini pia akashusha waraka wake wa kawaida tu, lakini kuwa umeshiba mwenyewe, akidai kwamba furaha ndio kila kitu, sio kwamba wakati wote fedha ndio kila kitu, na yeye anaamini katika furaha. Kwa hiyo furaha yake iko kwa Romy 3D au vipi eh? Lakini yote kwa yote anadai kwamba Romy sio mwanaume ambaye anaonekana hivyo kama watu wanavyomuona kwamba ni king'asti, labda pengine sio mtafutaji na nini. Romy ni cameraman, ni photographer ambaye anafanya kazi kwenye mashughuli makubwa ya maharusi na nini, na anapata pesa nyingi. Na kama hiyo haitoshi, akainsist pale, akaongeza kwamba hata pete aliyonunuliwa pale, aliyovishwa, maana alivishwa pete, ilifanyika engagement akavishwa pete ya uchumba kuthibitishia umma kwamba she is taken, anamilikiwa. Na ile pete kama ulivyofahamu inagharimu zaidi ya milioni 3 za Kitanzania, na kwa mujibu wa Shilole anadai hajatia hata sumni kwenye kununua ile pete ni nguvu ya Romy 3D, na the point is hata hakuambiwa kama atavishwa pete. Kwa hiyo engagement pia ilikuwa surprised, alikuwa alisurpriseiwa, na ndiyo kilichopelekea pia kuzirai, maana alianguka ghafla, alifaint kwa mshituko kwamba he, imewezekana, yani nimetoka tu juzi kwenye ndoa tayari mtu mwingine anataka kunioa. Kwa hiyo kwake ni kama bahati, na anasema pia ni kama anasitirika, of which kwa Mange Kimambi yeye ni tofauti. Akisema kwamba ndoa sio kitu cha lazima sana, sio lazima kuwa kwenye ndoa kama mtu uliye naye sio sahihi, ili tu uonekane uko kwenye ndoa, kwamba upo kwenye ndoa ili wafurahishe watu, uonekane kwamba una furaha, lakini kumbe ndani sio hivyo, unatamani kuwa na mwanaume ambaye ni wa aina yako. Okay, wadau be like, wadau wengine wamemsupport Mange kwamba kweli ifike time Shilole akuwe, yeye ni mfano wa jamii, ni mfano pia kwa watoto wake. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na mahusiano ambayo yatakuwa ni mfano bora kwa watu ambao wanamtazama kama kioo au kama mfano wa kuigwa. Lakini pia kuna watu ambao wamemkosoa Mange kama dada, wakasema kwamba ingekuwa vyema kama angeweza kumfata Shilole private, akamwambia kwamba inakuwaje, wakazungumza kama mtu, kama sisters, kwamba inakuwa vipi hivi mdogo wangu, haiwezekani kawa vile kama vile ambavyo Mange alikuwa anaishi na Wema Sepetu, kwamba wakikoseana ama akiona Wema ameteleza anamfuata private na kumwambia, akiona kama haelewi ndo analeta kule kwa wananzengo. Lakini hii imekuwa tofauti kwamba ameenda moja kwa moja kumchana kupitia mtandao huo wa Instagram ambao una wafuatiliaji wengi sana. Kwa hiyo na Shilole akaona sio issue kwa sababu umenifuata Instagram na mimi tumalizane tu huku huku. So imekaa vipi kwa upande wako? Hebu niambie, kipi bora, furaha ama upate mwanaume ambaye anakuprovidea kila kitu kwako wewe, na hususan kwa masuperstar? Hii imekaa vipi? Au ma celebrity ambao ni mfano watu wengi wanawatazama. Actually kama kabla hili vuguvugu halijapoa, Gigy Money, Gigi Mahela kupitia ukurasa wake pia ameshare kitu, amejaribu kubalance story, hayuko upande wa Mange wala hayuko upande wa Shilole. Yeye amezungumzia kwamba ni wanawake ambao wote wanamuinspire. Anamwangalia Mange kama mdada ambaye maneno yake akiyasema ni maneno ambayo ukiyafuatilia yanakuwa kama yana ukweli, lakini pia kama ni ushauri ukifuatilia unaweza ukapata tunda pale, ukazaa matunda bora. Lakini pia Shilole ni mwanamke ambaye ni mjasiriamali, mpambanaji, ni mwanamke pia ambaye anamtazama. Kwa hiyo naye pia yuko njia panda, na mtazamo wake uko vipi? Anasema kwamba ving'asti bana wako vizuri sana kwenye swala zima la mahusiano, yani especially kwenye swala zima la kupeleka moto, yani wako vizuri. Na hawa vibabu hawa au watu wazima kidogo kwenye swala la ya kutekeleza au kutimiza majukumu ya wanaume, yani kutekea, wako vizuri, lakini kwenye issue nzima ya kupeleka moto ni tatizo. Sasa yeye pia yuko njia panda, yani aelewi akae wapi, akae huku kwa Mange kwamba vibabu ndo anafaa, ama ukae upande wa Shilole kwamba it's okay kuwa na mtu yoyote hata kama hana fedha, as long as ndio furaha yako. Wewe pia nahisi utakuwa na la kwako la kuongea. Drop your comment hapo chini niambie hivi vitu vimekaa vipi, una mtazamo gani kuhusiana na hii issue, kwa sababu ni issue fulani ya mahusiano, lakini ni issue serious sana. Drop your comment, lakini pia unaweza kutupa experience ya mahusiano ambayo wewe umewahi kuyapitia, pengine imewahi kufanana labda na Shilole ama na Mange ama namna gani vipi. Lakini issue ya msingi na sekondari, kama hauja subscribe Damini TV, subscribe right now. Till next time, it is your girl Miss Digital. Holla.